Kadi ya kliniki unayo?
Nimekuja naye, umeniambia nije naye. Yeah.
Unatumia ARV sehemu gani?
Lugalo.
Lugalo. Inabidi uje Alhamisi nyingine. Ijumaa huwa sifanyi kazi. Njoo Alhamisi ili nifungue faili lako. Naamini Alhamisi utakuwa umepona kabisa.
Nitakuwa nimepona kabisa. Amina. Lakini hii dawa ya uji imeisha.
Sawa, nitakupa chupa moja itakufikisha Alhamisi. Chukua chupa hii.
Pamoja na kwamba zile siku za nani, kwa sababu bila kutumia miwani huwa siwezi kuona haya maandishi. Nilitumia uji wa kawaida, yaani unga wa kawaida tu.
Haina shida, na kiwazo.
Siku zile za kwanza, ile siku nilotoka Ijumaa sikutumia sababu ilikuwa jioni. Jumamosi, Jumapili, Jumatatu na zile dawa sikutumia kabisa, niliacha.
Ni kosa, nitakupa maelekezo, lakini wewe njoo Alhamisi. Alhamisi tutapima tena. Ikiwa inasoma hivi negative, basi tutakuwa tumemaliza ugonjwa. Kwa hiyo tutasubiri ndani ya miezi miwili, ikisoma negative tutakuwa tumemaliza.
Basi niliposoma nikachukua miwani nikasoma, nikaona kumbe ni uji, unga wa ulezi nini nini, ndio nikamwambia mwanangu, nikaenda kuchukua kwanza, nikaenda nikakopa haraka haraka, nikasema utaweza kutembea? Nilimpigia akasema taenda taratibu, mbona kule nafika na ni mbali. Nikaenda nikamwambia mkaka mmoja, ni mtoto mmoja wa anaduka pale, namwambia mimi naumwa, nikamwambia tu, ila kuna dawa nimepewa ya kupika kwenye uji, lakini inatumia unga wa nani, unga wa yani unga unatakiwa uwe ulezi, mtama, dagaa na nani na nani uwele. Akanipimia akanipa. Kwa hiyo nikaenda, kwa sababu alipokuja ndio nikawaambia deni, alipokuja mwanangu nikamwambia deni, ndio nikaenda kulipa. Kwa hiyo toka Jumanne ndio nimetumia huo unga wa ulezi. Akawa ananiambia unakunywa bila sukari? Nikamwambia sijaambiwa sukari.
Bila sukari.
Nilishauzoea mwanzoni pale ulinipa shida mpaka nikamuuliza, lakini sasa hivi nakunywa tena ule unga, hata nikikoroga mwingi kiasi gani namaliza.
Inaleta njaa sana, inafanya unapata hamu ya kula.
Ni kweli, maana nilikuwa sili kitu chochote, sipati hamu ya, nikiona chakula naanza kujisikia kutapika, lakini siku hizi wakiweka hapa ugali kiasi chake na kula, yani na mimi nakuwa nasikia njaa mpaka nasikia kichefuchefu.
Damu yako imepokea haraka mafanikio.
Amina.
Huu ugonjwa uliupata mwaka gani?
Kwa kweli mwanangu, siwezi kuambia ni ugonjwa gani. Kwanza mtu nilikuwa naishi naye mwanaume hakuniambia kama ana shida hiyo. Nilizaa naye watoto hawa.
Wawili.
Mmoja ndio kamemaliza form 4 mwaka jana. Nilikuwa nakapigia simu siku ile hapa. Sasa kaka faulu kwenda chuo, kuja hapa tukakosa hela. Tulivyokosa hela akasema mama, nifanye kazi yoyote, kama nitapata hela chuo naweza kwenda wakati wowote. Akajishikiza kwa mtu akasema mimi mama, hiyo hela nitailipa, na miaka 19 sasa, Rose wa kike. Kwa alipofanya ile kazi kwa yule mbaba fulani alikuwa anauza duka mwanzoni anampa, baadaye yule baba akapata shida, mke wake alikuwa mjamzito, akafiwa mtoto na mke wake.
Mungu wangu.
Alipofiwa mtoto na mke wake hakuwalipa.
Kama miezi 6 wakasema tunaomba tulipe baada ya kutoka kwenye msiba Mwanza. Akasema nitawatumia. Wakaendelea kukasia tutoki bila hela, maana walikuwa mabinti wengi wengi na vijana wengi wengi. Wakakaa pale, lakini baadaye ilivyoshawisha mama yule bosi wetu, nikasema, nikamwambia mwanangu Rose, kavurugu hivi wewe, hebu fikiria katika familia, una mke na mtoto, amekuachia mtoto mmoja mdogo, huyo mwingine ulikuwa unategemea amekufa na mke wako umekufa, naomba umwache, kama atawatumia basi Mungu atamuongoza, kama hatawatumia na maana hayo maduka anafunga bado akili sio yake, toka umwache. Akasema mama, kweli nitoke nije kukaa nyumbani hapo kwa kaka? Akasema abora nitafute kazi yoyote. Akawa ameenda kule kiwandani Kisemvule, hivi viwanda vya Ndala. Akasema tu ndio akawa ananitumia vile, lakini mama napata hela ya wiki, lakini kila wiki nitakuwa nakutumia. Ndio juzi hapa nilivyotoka kwenye mama, umetoka kuchukua? Ndio. Akasema imebaki shilingi ngapi? Ndio nikamwambia nimelipa 80,000, kwa hiyo imebaki 90. Akasema nalipa kidogo kidogo. Ya akasema basi unaiweka kila nikikata mimi nitakupata, wengine wasikupe, nitakuwa nakupa kidogo kidogo mpaka tuifikishe. Huyu wa pili sasa ndipo nilipogundua, lakini mwenzangu mimba ilikuwa bado changa, wa kiume ninaye yule nilikuwa nakwambia anakuwa na shida ya miguu, saa nyingine kiuno kinamuuma. Akasema si nani, akaugua, aliugua tu ghafla, maana tulikuwa hawa wake wawili. Akaugua, alivyougua akaenda kalazwa Kigoma Maweni, ndani ya wiki moja hiyo hiyo akafa. Sasa nikawa nasikia wanasema mume wenu kafa na ukimwi, mume wenu kafa. Nikasema haiwezekani. Sasa na mimi na mimba changa sijaiweka. Sasa basi kama ni hivyo, ngoja nikapime hapo. Nikaenda kwa nesi mmoja, nikamsimulia yule nesi, akasema ngoja njoo nikupime. Alivyonipima ikaonekana kweli nao, na yule mtoto sasa ni mjamzito, nina mimba. Basi ndipo nilipojifungua nikawa nimeanza zile dawa kama 2017. Maana mwanangu nilijifungua 2018 mwezi wa 11 ndipo nilipojua. Lakini yule wa kwanza huyu mwingine Rose nijifungua salama kabisa, alikuwa hana. Na alikuwa mwanajeshi, anakuwa anaenda mpakani mpakani, labda kati ya hii miaka ya katikati ndipo alipopata hiyo shida. Lakini nafikiri alikuwa anaelewa, lakini hakusema, hakumwambia mwanamke yoyote.
Kwa ulianza kutumia ARV mwaka gani?
Nimeanza kutumia hasa ARV hiyo 2017.
2017. Okay.
Nikatumia kidogo, nikasema niache, nikaacha. Lakini baadaye nikasema kwa uhai wa mwanangu ngoja niendelee kutumia. Basi ndio nikawa natumia kama hii 2018 nilipojifungua mwanangu mpaka leo sijawahi kuacha. Ila hapa nilipo
2018 hadi leo hujawahi kuacha kula. Okay.
Sasa hapa juzi tu ndio niliacha. Mwanangu huyu wa kiume ilibidi akubali. Akasema sasa mama, mimi hapa sina hela, lakini ngoja nikuongezee 25,000 katika zile nilizoleta. Akasema sasa mama, lakini unaendelea kumeza zile dawa? Nikasema kwa sababu natumia hii dawa, naisha niambia anayeweza kupona haraka Mungu akimjalia ni yule ambaye hajaanza kabisa hii dozi ya hospitali. Naacha. Akaguna tu kwa kuniogopa kwa sababu ni mama yake, ni wa kiume. Akasema akakaa kimya. Kwa toka siku ile nimeanza hizi dawa, sijameza zile dawa na makopo ninayo, ndio kama hayo uliyoyaona.
Kwa nini umeacha sasa kumeza?
Nimeacha kwa sababu natumia hii dawa ili niangalie kwanza.
Lakini si vizuri kuacha, isipokuwa hapa naangalia mpaka sasa tuna dakika 9 na sekunde 48, bado mstari haujaonesha wewe ni positive. Urumva? Kwa hiyo tutasubiri mpaka ifikie dakika, sasa hivi na dakika 10 bado ni negative. Kwa bado dakika 5. Dakika 5 ikiwa negative nitakupa mwezi mzima. Sawa? Tupime ndani ya mwezi. Nitakupa tena mwezi mwingine. Miezi mitatu ikisoma hivi negative, inabidi turudi hospitali wakatufanyie check up upya, watueleze kama kweli ni positive au sio positive. Isipokuwa Alhamisi njoo ili niweze kufungulia faili niweze kupata historia yako yote. Sawa?
Nipate historia yako kwa kina, niandike vizuri, nikufungulie faili. Lakini hadi sasa Mungu ametujalia, bado naona kipimo hakijasema wewe ni positive. Kwa hiyo tumshukuru Mungu, lakini waambie watoto chakula kiwepo kwa kweli, kwa sababu dawa ina njaa, inaleta njaa sana.
Chakula
Chakula
wanajitahidi, ila
wajitahidi kweli chakula,
wanajitahidi labda ya matunda.
hata hivi vyakula vyetu vya Kiswahili hivi, maana ukitaka na matunda na hali zenyewe hizi ni ngumu.
Matunda walikuwa wanajitahidi. Sasa kutokana na sijui nikapata vidonda vya tumbo wanavyosema hapa bado panauma, au mgongo wanasema wasababishwa na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo mwanangu huyu wa kiume akaleta maembe mapea mengi akajaza, lakini nikiweka lile embe humo silali, tumbo litauma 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 litauma.
Mimi nitakuelekeza 4A9 hiyo unakula na unakunywa asubuhi vizuri na uji na jioni na maji unakunywa vizuri, madonda ya tumbo yatapotea. Hii ni infection ya yale madawa ambayo ulikuwa unatumia, yatakaa sawa, yatakaa sawa. Hadi sasa hivi ni tuna dakika 12 na sekunde 19 mpaka 20. Sasa hivi bado kipimo chako kinasema negative. Kwa hiyo tusubiri dakika 3 zilizobaki, dakika 2 na nusu kidogo hivi. Hii ni wiki moja, wiki moja.
Wiki moja
Grupu la damu lako unaijua ni grupu gani?
ni O positive.
O positive. Barakoza. Barakoza chane kabisa. Maendeleo mazuri sana, naamini Mungu atatubariki.
Sasa nilikuwa najihisi. Kwa hiyo zile dawa unanishauri niendelee
Yaani nitakupa mwongozo. Unajua unapokula ARV hutakiwi kuiacha haraka. Ukiacha utaumia. Inabidi uende nayo taratibu. Siwezi kuisemea sana kwa sababu mimi sio mhudumu wa ARV, lakini naijua. Na mimi siwashauri watu waache haraka. Ukiacha itawaletea shida. Kwa sababu unapokula ARV umekubali zenyewe ndio ziwe kinga yako kuliko kinga ya mwili. Kwa bado dakika moja tunaendelea vizuri sana. Dakika moja tutimize dakika 15. Kwa hiyo tukutane Alhamisi nikufungulie faili. Alafu tutaongea zaidi huko kwenye
Alhamisi asubuhi.
yako ni saa 6 saa 7. Saa 6 saa 7.
Kule natoka saa 4 kule mbali ujue Madale.
Mbali Badale si Mandale wapi?
Madale ndio.
Madale. Okay, hata kwenye saa 8 9 karibu.
Sijui.
Kama chakula kipo utarudi una nguvu tu, kwa sababu mwili tunahitaji sasa chakula.
Ugali sana zaidi, ugali wali
Wali sio mzuri sana lakini
ndio chakula sasa tunachokula pale kwetu.
mamboga mboga majani haya
Tunakula mara chache.
mara chache.